Kuzifanya.
Lakini wao wanazo.
Wanazo.
Wamezipata wapi? Kwa mtazamaji, na nafasi ya kutoa maoni yako kupitia namba ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako, uweze kutuambia kwamba ni story yako ipi ambayo umewahi kuisikia kwa watu mpaka wewe mwenyewe ukashangaa, huyu ni mimi au kuna mwingine nyuma yangu ambaye amefanya hivi?
Mhm. Mhm. Amefanya hicho kitu.
Taanza na Aisha au nitaanza mimi?
Ah, utaanza wewe. Mara kwanza nilianza mimi. Mhm.
Story ambayo nimewahi kusikia kwa watu mpaka mwenyewe nikashangaa, kumbe mimi nipo hivi, alafu mimi sijijui jamani.
Mhm. Sijijui. Mhm.
Nikakaa chini Aisha kabisa, nikaa nasikiliza ile story ambaye alikuwa anasimulia, sasa akaishia katikati. Aisee, nikasema hapana, nikamshika mkono nikamwambia samahani, endelea, nataka mwisho nijue nilifanya nini.
Mm. Mm.
Maana kuna story mtu alikuwa ana yani wewe mwenyewe unatamani uanze kusikiliza, kumbe niko hivi, alafu mimi sijijui.
Mpaka zinakupa hamasa wewe mwenyewe uanze kuzisikiliza. Ah, kumbe nipo hivi. Mhm. Mhm.
Naishi tu, watu tunapiga nao story, tunacheka, tunafurahi, kuna vitu vingine mtu kumbe anakuwa anavyo kuhusiana na wewe na mwenyewe huvijui.
Tunafurahi kumbe kuna vitu anavitengeneza. Mhm. Mhm.
Sasa ni heri vikao vya ukweli, lakini labda ukuwahi kushare na mtu, lakini labda tu mtu akaja kufahamu tu mwenyewe.
Usikuwahi kuishia na mtu. Tunasema mjumbe auawi.
Ehe, lakini unakuta sasa hizo story I say sio hata za ukweli.
Mhm.
Lakini mtu katika kunogesha baraza lake anataka watu wakae wamsikilize, anaingizia hizo story.
Na kuamini na kuaminika kwamba huyu mtu mimi namjua, in and out, namjua vizuri.
Yaani namfahamu vizuri sana.
Namfahamu, sio wewe si umemwona?
Story ambayo mimi nilishangaa kuna kipindi ambacho nilikuwa nipo chuo Aisha.
Mm, mm, mhm. Mhm.
Mimi nilikuwa sio mtu ule mjaji sana chuo, yani kwamba eti mwezi mzima basi mimi nikapiga mwezi.
Mm.
Sio kweli. Hapo na wiki zangu mbili ziko pembeni.